Wanajeshi wanne wa Israel wafariki huko nchini Lebanon. Wanajeshi wanne wa Israel wamekufa kusini mwa Lebanon katika kile ambacho vyombo vya habari vya Israel vilieleza kuwa ni ajali. Jeshi la Israel limesema wanajeshi wake walikuwa askari wa akiba wenye umri kati ya miaka 25 na 43. Vyombo vya habari vya Israel vimeripoti kwamba wanajeshi hao wa akiba walikuwa wakitekeleza majukumu yao kwenye eneo hilo. Israel na wapiganaji wa kundi la Hezbollah la nchini Lebanon walisimamisha mapigano kuanzia mwishoni mwa Novemba, lakini mivutano mikubwa baina yao imekuwepo bado inaendelea, na pande mbili hizo zinalaumiana juu ya kukiuka makubaliano yaliyofikiwa. Israel inaendelea kushambulia upande wa kaskazini mwa Lebanon mara kwa mara. Wakati huo huo, Israel imefanya mashambulizi ya anga kwenye maeneo yanayotumiwa kuhifadhi silaha za kemikali na makombora ya masafa marefu ili kuzuia silaha hizo kuingia katika mikono ya watu wenye misimamo mikali. Pia imeteka eneo ndani ya Syria ili kujihakikisha usalama zaidi wa nchi hiyo baada ya wanajeshi wa Syria kuondoka. Hata hivyo, Israel imesema mpango wake madhubuti ni kupambana na makundi wapiganaji likiwemo kundi la Hezbollah. Wakati fulani, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema kwamba kusitisha mapigano haimaanishi ndio kwamba wameachana na mapambano dhidi ya Hezbollah, lakini watapambana hadi tone la mwisho dhidi ya kundi hilo la Hezbollah. Hata hivyo, Lebanon imesema mtu mmoja ameuawa hii leo Jumatatu katika mashambulizi ya Israel katika eneo la kusini mwa nchi hiyo. Katika mashambulizi hayo wanajeshi wanne waliokufa walijeruhiwa, huku makubaliano ya kusitisha vita yakiwa bado hafifu yakiendelea kutelekezwa. Jeshi la Israel katika taarifa yake limesema mashambulizi hayo yalitokea pale maadui walipolilenga gari moja karibu na kizuizi cha kijeshi cha Saf al-Hawa Bint Jbeil. Waziri wa afya wa Lebanon Firas Abiad amesema mpaka sasa idadi ya watu waliouawa katika vita vya zaidi ya mwaka mmoja kati ya Israel na Hezbollah imefikia watu 4047, wakiwemo watoto 316 ambao wameuawa kutokana na mapigano yaliyokuwa yakiendelea baina ya kundi la Hezbollah la nchini Lebanon pamoja na jeshi la IDF, jeshi la Israel. Hata hivyo, Hezbollah imesema kwamba inapambana dhidi ya Israel ni kutokana na kile kinachoendelea katika ukanda wa Gaza, wakidai kwamba mpango wao ni kuhakikisha Israel inaondoa majeshi yake katika ukanda wa Gaza na kuwaacha watu wa Palestina katika ukanda huo wa Gaza kuishi kwa amani muda wote. Basi mtazamaji, hayo ndio tulikuwa nayo kwa wakati huu, lakini kubwa zaidi ni wanajeshi wanne wa Israel ambao wameuawa huko Lebanon wakiwa katika mipango kazi, na kundi la wapiganaji la Hezbollah limetekeleza mpango huo, kwani linaamini kwamba Israel ndiyo ambayo wakati huu inakiuka masharti ya usitishaji wa vita baina ya Israel pamoja na Hezbollah. Basi mtazamaji, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein.